Ni mwendo uliobeba taswira ya hatua, uthubutu na uzito wa kazi iliyofanyika. Wakati bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania TRC ikiyashuhudia haya, kipande cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Mwanza hadi Isaka kimefikia zaidi ya asilimia 64, vijana wakiichapa kazi.
Mpaka sasa hivi mradi wetu umekamilika kwa asilimia 64 ambazo tumeshatandika reli kwa zaidi ya kilomita 150. Kazi ya ujenzi wa tuta imekamilika kwa zaidi ya asilimia 88. Madaraja pamoja na vivuko ambavyo tumeviweka kwa ajili ya wanyama kuvuka na binadamu ili kuepusha mwingiliano wa moja kwa moja kati ya wanyama, binadamu pamoja na reli yetu kulingana na spidi inayotembea. Kwa mpaka sasa hivi mradi wetu tumebakiza na asilimia 36 ambazo tunategemea kuzikamilisha tarehe 5 Novemba mwaka 2026.
Mradi huu una urefu wa jumla ya kilomita 341 ukitegemewa kutoa mchango mkubwa katika kufanikisha ndoto ya kuifanya Mwanza kwa kitovu cha uchumi wa kanda ya Ziwa na nchi za maziwa makuu.
Dunia ni mfano wa kitabu, wale ambao hawasafiri huishia kusoma ukurasa mmoja. Kufanya safari za masafa marefu ndiyo kitu pekee kinachokupa mafanikio na utajiri mkubwa. Italian TRK haishi tu kukusafirisha, bali inakuvusha mipaka na kukufunza tamaduni za mataifa za mbali. Lifetime Store Bikes TZ tunakwenda kujibu swali muhimu, na ni kwa nini uchague Benelli TRK 502. Bike yetu ina engine size 500cc ikiwa na 2 cylinder yenye nguvu, balance na utulivu barabarani. Ina horsepower 85.07, ina kasi ya mzunguko wa injini wa 8500 RPM, yani ina uwezo wa kukimbia kwa kasi kwa spidi hii kwa dakika moja. Imetengenezwa kwa safari ndefu milimani, rough road na sehemu korofi zisizopitika kirahisi. Ina breki diski mbili mbele zenye teknolojia ya ABS, Anti-Lock Braking System, kwa usalama wa hali ya juu, hususani unapotaka kusimama kwa haraka. Urefu wa kiti siti urefu 35 mm unawafaa waendeshaji wengi wenye kimo cha wastani wa urefu futi 5 inches 5 hadi futi 6. Kuna design nyingi za pikipiki zinazozidiana power na quality, lakini kwa wale wanaopenda kusafiri na kukata mileage nyingi, ukiwa utahitaji nguvu, utulivu na uhuru wa safari, Benelli TRK 502 ndiyo best option, chaguo lako. Chukua njia yoyote, ushinde kila umbali. Wanafamilia ya Bikes Tanzania, tunatambua umoja na ushirikiano wenu. Tumewasogezea bikes za chaguo lenu. Tupigie simu zinazoonekana kwenye video. Lifetime Store Bikes TZ, moto tumeuwasha.
Sasa hii ni Kawasaki Ninja 400 kama nilivyokuambia, mwaka 2019. Dashboard yake inasoma na kilomita 24,898. Pikipiki nzuri, ina muonekano mzuri kama hivyo unavyoona, imefungwa exhaust ya Yoshimura. Pikipiki kali sana hii hapa, imejaa Kawasaki Ninja 400. Hii ni Kawasaki Ninja 400 ya mwaka 2019.
Kuifikia shabaha hii, ubora na viwango ni mambo ambayo hayahitaji mjadala.
Vigezo tunavyotumia hapa ni AREMA standard, ni standard za Kimarekani. Mkandarasi yeye anakuwa ana control quality, lakini consultant kazi yake ni kufanya quality assurance, kuangalia kweli kile ambacho amedesign mkandarasi ndio hicho hicho ambacho anakijenga. Kwa hiyo tunafuatilia hivyo, na laboratory zipo, tunafanya hizo testing, tunafanya FAT, factory acceptance test. Kwa mfano hata hizo nguzo tumezitesti na tunajua hizo zinaweza kukaa miaka 20, 120.
Utekelezaji wa mradi huu wenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 3 za Kitanzania, kama ilivyo kwa vipande vingine, unasisimua maendeleo ya biashara na viwanda nchini kwa kupitia matumizi ya sehemu kubwa ya bidhaa za ndani ikiwemo nondo na saruji. Lakini hii si faida pekee. Kukamilika kwa vipande vyote hivi itatanua wigo na uwezo wa shirika kuajiri.
Tunategemea inawezekana tukaongeza ajira za watu 2000, zaidi ya watu 4000 kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, kwa sababu kwa kipande cha kwanza na cha pili Tulitegemea tunakadiria kuajiri watu zaidi ya 2460. Kwa hiyo kwa kipande kingine hiki ni kama vile tutadabo kwa ajili ya ajira rasmi za kada mbalimbali ambazo zinatakiwa kwenye uendeshaji wa reli.
Kipande cha ujenzi wa SGR kutoka Mwanza hadi Isaka kinakamilisha mtandao wa kilomita 1219 za awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli ya kiwango hiki cha kimataifa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, kikiwa na jumla ya stesheni 14 za abiria na mizigo. Kukamilika kwa mradi huu kutarahisisha usafirishaji kati ya majiji makubwa mawili hapa nchini.